Hawa walimu wapya, kama watoto hawako shuleni, itakuwa ni kazi bure tumefanya, si ni kweli? So tunataka tuhakikisha kwamba watoto wetu are in school so that the teachers can teach our children, because we do not want any child in Kenya to be left behind as we move forward with the education of the children of our nation. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, vile mlisema kuna Lomidat, mambo ya KMC, nitatuma KMC pale mahali kuna kichinjio ama abattoir. I am going to instruct KMC to take it over and to operationalize, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii na vile vile mahali pale ya hides and skin hapa Lodwar, hiyo vile vile nitaishughulikia. Tayari nitatuma waziri akuje hapo aangalie, ndio ajue tutafanya nini, na tukishirikiana na serikali yenu ya county. Vile vile Lake Turkana ambaye ni ziwa kubwa sana yenye iko kwa desert, Waziri Mvurya na huyu Kaituko ambaye ni PS wetu nimempeleka kwa hiyo idara kwa sababu nataka ashughulike na hii Lake Turkana hapa. Hapa Lake Turkana iko na resources nyingi ya chakula, iko na resource kubwa ya utalii, na tunataka kuifungua rasmi. Waziri Mvurya atakuwa hapa in the next 10 days, akuja ashughulike na kaunti hii na viongozi wa hapa, ndio tupange mpango wa Lake Turkana, tuhakikisha kwamba inashughulika na mambo ya maendeleo na kutega uchumi wa sehemu hii. Ndugu zangu watu wa Turkana, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo katika sherehe hii ya mila, desturi na utamaduni, sio ya watu wa Turkana peke yao, kwa sababu hapa is the cradle of humankind. So this is not a Turkana celebration. This is not a national celebration. This is a global celebration of humanity because we are at the cradle of humankind. Mumesikia hata huyu mtu wa kutoka China amesema hata yeye ako nyumbani. Yes. Even our friends from China have confirmed that in Turkana they too are at home. So we welcome all citizens of the globe to Turkana County, to the home of humankind, na tushirikiane na mambo yote ya maendeleo. Kwa mambo yenu ya elimu, vile mmesikia Namwara akisema, hiyo shule yenu ya kufundisha walimu hapa Bishop Mahon hapo, nitawapatia milioni 20 ya kwanza, nione vile itafika. Mkitumia vizuri nitapanga tena, mkiharibu nitakuja na shoka nikate mtu. Kwani mnafikiri mnaweza kutumia pesa ya serikali vibaya alafu nikae tu hivi hivi? Nitakuja na nyundo kubwa sana. Na vile vile nimekubali ya kwamba tayari tuko na Lodwar University, Turkana University hapa, si namna hiyo? Hiyo university haina charter. Mimi nikikuja hapa mwaka ujao kwa Tobong'u Lore, mimi nitakuja na charter ya Turkwel ama Turkana University, si ndio? Ili tuweke kuiweka katika foundation thabiti iweze kutusaidia katika masomo ya wananchi katika sehemu hii na wananchi kutoka sehemu zingine zote ama kote ya taifa letu la Kenya. So tutakuja hapa tufanye hivyo na tushirikiane tukienda mbele. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Ndugu zangu watu wa Lodwar na watu wa Turkana, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Majukumu yangu ni kuhakikisha ya kwamba tunawaunganisha Wakenya wote. Tulifanya siasa mwaka uliopita, tumemaliza, viongozi wamechaguliwa. Sasa ni majukumu yetu sio kupanga mambo ya viongozi tena, lakini kupanga sasa mambo ya wananchi, vile vijana wetu watapata ajira, Vijana wa Lodwar muko? Vijana wa Turkana muko? Mbona sikii sauti ya vijana wa hapa? Muko eh? Muko area? Tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba ni jukumu letu collectively as leaders kupanga mambo ya ajira ya vijana wetu. Hapa Lodwar tunaanza affordable housing, nyumba 1,000 ya kwanza nitakuja kuanzisha hapa kabla ya Disemba, na mimi nahitaji vijana 1,500 watakaofanya kazi hiyo. Vijana wa Lodwar muko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mtafanya kazi ile iko hapo. Ya pili, tumekubaliana na hao wabunge, kila ward tutaweka ICT hub, mahali ambapo tutaleta computers na tutasaidia vijana training na baadaye tuwapatie digital jobs, mahali utaweza kufanya kazi kutoka Lodwar, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na wewe uko hapa nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Na jambo la tatu, mimi nataka mjipange. Tuko na nafasi ya ajira na nchi zingine nyingi kwa sababu ya professionalism ya wafanyikazi wa Kenya. Kuna nchi nyingi wanasema wako na nafasi ya Wakenya kufanya kazi kule Marekani, kule Ujerumani, kule Canada na sehemu zingine, kule UAE, kule Saudi Arabia, na hatupeleki tena ati wale watu wa kufanya kazi ya domestic. Sasa tunapeleka wananchi wako na skills, wako na profession, ndio tuweze kupata ajira ya vijana. Tuko na vijana wengi wamesoma, wako na diploma, wako na degree, wako na certificate. Ni jukumu letu kupanga mambo yao ya ajira. Vijana mnanisikia? So tutashirikiana na hawa viongozi wote, na mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimesikia vile viongozi wamesema tutaungana na tutaenda mbele pamoja, si namna hiyo, si ndio? Nyinyi mnajua ya kwamba kama mko na rafiki, mimi ndio rafiki yenu, ama namna gani eh? Na sasa nyinyi mjipange. Si mnaona hata saa zingine mnakosa kunipigia kura, lakini mimi napita tu. Sasa mbona mnasumbuka kwa sasa mimi kura na napita? Si kwa sababu ya maombi? Mtaniombea, mtaniongezea kura juu ya maombi, ndio tupeleke Kenya mbele pamoja. Hebu nione kwa mikono wale wanasema ni kweli hivyo. Basi mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. The 2023 Tobong'u Lore Turkana Cultural and Tourism Festival is officially opened. Thank you very much and God bless you. Mbarikiwe sana.
Basi tusimame sote, tusimame wananchi. Sasa tutapata wimbo wa taifa ili tuweze kuhitimisha shughuli hii.